Taji kuvaa, kodi, kila kitu. Sasa inakuwaje yule mtu muuza magazeti tu ataniweza mimi?
Wewe unadharau magazeti? Dada, magazeti kwa taarifa yako analipa. Filisi, shika yule ng'ombe weka ndani huko. Filisi mteja magazeti. Mimi na filisi ile genge, unashinda kufilisi wewe mteja magazeti.
Kwa hiyo cha msingi hapa nataka tupate tu maelekezo, nasubiri tu maelekezo yake anielekeze wapi walipo basi.
Chumba kimebaki kimoja tu, namba 4.
Namba 4. Ah, tupatie hicho.
Oya, chumba namba 4. Chumba. Ah, mzee tuheshimiane.
Kadri jinsi mnavyoendelea unatoa tena hela yako. Unajua mwanamke akishalewa anakuwa ni mrahisi sana kumuelewa mwanaume kile ambacho anahitaji.
Kwani mjumbe wa hapa mtaani kwetu ni yule yule hajabadilishwa?
Nakwambia hivi, umeelewa rais? Haujawahi kuniona unyama wangu, lakini nitakachomfanyia udemu, nitakachomfanyia mama yangu. Si watu wamezoea kuundiwa tume hapa Tanzania hapa hapa, eh? Kuna tume kwamba unakuta ati tume mtu sijui mchanga unakaguliwa afu mawaziri wanajiuzuru. Kwenye hii kesi yangu mimi nakwambia ukweli, watajiuzuru watu.
Pizo. We kabulu babu. Bali bala kuhitaji. Silalamiki babu.
Unasemaje?
Baby, nini sasa?
Wewe. Oya. Wewe, Naima, umefanya nini na tulikubaliana nini?
Baby.
Ndio nakuuliza wewe, umefanya nini na tulikubaliana nini?
Sasa subiri tuongee.
Tuongee nini?
Sasa mbona nikazia hivyo?
Nakukazia ndio umefanya nini?
Niachie.
Ha? Tumekubaliana nini lakini? Naima, nitakupasua. Au nataka nikuonyeshe upumbavu na ushenzi ambao mimi unafanyaga maisha yangu.
Basi tuongee basi.
Tuongee nini?
Waambie maboga watoke.
Naima. Oya.
Waambie maboga zako waondoke kwanza.
Oya, naomba tupisheni.
Hapa hatoki mtu baba.
Please.
Hatoki mtu ikulu yangu hii babu.
Rais, tuheshimiane, naomba tupishe.
Dili tumepiga wote, hatoki mtu.
Rais, usinivuruge basi.
Mimi mwenyewe usinivuruge. Ikulu yangu ikumbuka.
Oya.
Sasa simtoke.
Afu wewe kilalo nini?
Oya, oya.
Nini?
Achana na hii kesi.
Okay, usinikomee basi.
Oya, rais.
Bora hamna noma tu, usinipandishie basi.
Unasemaje?
Usinipandishie.
Mimi mwenyewe mzinguaji.
Mimi mwenyewe gaidi.
Ah, unataka kuniambia nini sasa?
Wewe unajua kilichotokea huko?
Kilichotokea ni nini?
Unajua kilichotokea huko?
Tumekubaliana nini na kimetokea nini sasa?
Amenipokonya simu.
Shit. Kwa nini umekubali kupokonya simu? Ha?
Sasa mimi nitafanyaje? Na mtu kanipokonya.
Naima,
Sikiliza, mimi mwenyewe nimeshakukataza hayo maisha.
Maisha.
Nimekukataza tokea mwanzo, sitaki hayo mambo.
Kwa hiyo unataka kuniambiaje?
Nikwambie nini?
Unataka kuniambiaje?
Ndio hivyo hivyo.
Hivyo hivyo nini? Nitakupasua.
Sikiliza.
Nitakupasua.
Fanya vyote usicheze na sura yangu.
Okay, nakwambia hivi wewe. Wewe, mimi sura yako mimi sioni kama ni amana mpaka Naima nitakupasua. Unamaanisha nini kwanza?
Baby.
Asante.
He. Ha? Hakufunga AC bana.
Sasa si kawaida.
Choo kizuri, kila kitu kiko fresh, lakini naona AC hata haijafungwa bwana. Eh? Ah, unajua nini nikwambie kitu? Mimi naongea na wewe umekaa unadili na simu. Hebu acha acha acha.
Baby, subiri basi basi.
Nisubiri nini? Kutoka kwenye ma Instagram tu. Na hiyo simu, hii simu. Hii simu sasa siwezi kukurudisha tena. Mimi nataka tukikaa mimi na wewe, unaona mimi nashika simu. Tuhame chumba.
Chumba hichi hichi?
Kwa nini?
Kizuri.
Ah, hakina AC, chumba kina feni tu.
But baby, feni lipo.
Nimetoka na hela nyingi leo. Mimi hata chumba cha shilingi 60,000, 70 nalipa tu. Mradi kiwe kizuri tu enjoy tu fly.
But baby, tumetoa hela kule.
Shilingi 20,000 sio tatizo. Hata tukipoteza 20,000 sio tatizo. Twende suti, twende bwana, tunapoteza muda.
Ah, basi naomba simu.
Ah, simu hii siwezi kukupa tena.
Naomba. Ndo alibadilisha hoteli. Alitaka ile hoteli yenye AC.
Baada ya AC ikawaje?
Ndio hivyo bubaa bwana.
Oh my God. Shit.
Ah, sikiliza baby.
No! No. No! Zaga!
Hivi unamuelewa kweli? Maana mtu kaniita. Nimefika namsikiliza, ananiambia mimi sijamtuma mtu wala sina chochote cha kukwambia. Eti anasema wewe unataka kutugombanisha sijui nini.
Yaani unapozungumza hivyo kama namuona Kadili. Unajua shemeji, ukweli kwamba yule rafiki yangu ana matatizo kidogo. Na kwa upande wa wanawake hayupo kabisa. Yaani tukizungumzia masuala ya biashara hapo ndo utamuona anatoa idea zake na nini. Ukisema tu masuala ya wanawake basi hapo lazima apigwe pozi. Alafu vile vile yule amechelewa hata kuongea. Ameongea na miaka 5. Kwa anapokutana na mwanamke tu hivi lazima kuna na zile misunderstanding, yani kama sauti na misi.
Lakini shemeji, unajua nimejisikia vibaya sana. Hivi mtu anakuambia kabisa ana chochote yani cha kuongea. Alafu I say.
Njoo kwa hapa kwenye hili geti jeusi. Mimi nishafika. Msubiri wewe atakuja kulipa.
Wewe umekuja kuna nini? Kwani sio ofisini?
Hebu kwanza mlipe huyo.
Huyu si unaondoka naye au?
Unamlipa umlipi?
Oya, subiri pale niongee naye na kupela.
Ah, sikia. Nitakupa nyumbani, nenda.
Wewe si nimekwambia uje ofisini. Naima, kwani shida nini? Una matatizo gani?
Unanipenda?
Ya, nakupenda. Nakupenda sana tu.
Pale napokaa sitaki kukaa. Nitafutie nyumba niame. Sitaki kukaa kabisa.
Si ilikuwa ni swala la kuniambia tu. Mbona umekuja umekasirika, umekuja na yaani sio wewe na kujua. Baada ya kufika ofisini umezunguka huku nyuma, wakati nimekwambia njoo ofisini, unakuja huku nyuma, unamuogopa nani asikuone pale?
Sitaki. Nimeshakwambia nitafutie nyumba, nataka kuhama. Basi. Sitaki kurudia kukaa pale. Siwezi, nimechoka.
Wewe unataka kukaa wapi? Haina shida.
Popote, lakini sio nyumba ile.
Nyumba sio shida. Wewe tafuta madalali, uwaambie wakutafutie nyumba sehemu yoyote, alafu mimi niambie gharama. La, kama unataka mimi nikutafutie, sawa, naweza nikakutafutia. Lakini kipindi mimi nakutafutia, kama hutaki kukaa pale, jaribu kutafuta sehemu, nenda kaa, tuliza akili yako. Mimi nakutafutia nyumba nzuri ambayo utakaa vizuri, au unaweza kutafuta nyumba wewe mwenyewe. Wewe niambie tu, mimi nikupatie pesa utafute hiyo nyumba. Mimi nilikuwa nataka kujua tu kwa nini pale unahama basi.
Sasa hivi ndo umeongea. Haya, acha mimi nisepe. Nipe hela basi.
Sawa, twende basi ukachukua ofisini, maana mimi nimeshangaa unakuja huku nyuma.
Ofisi naendaje bwana? Wewe nitolee tu hela zangu, nachukua bodaboda na ondoka zangu. Kuna sehemu nataka niwahi.
Wewe pale kwa nini hutaki kukaa?
Tutaongea tukikutana tena. Nitafutie kwanza nyumba, au mengine tutaongea nyumbani tukiwa mimi na wewe.
Aya, basi haina neno. Kama hutaki kwenda ofisini nisubiri nikuletee hela.
Haya. Nakusubiri.
Ofisini pana nini pale ukataki?
Ah ah, babu.
Eh?
Ukweli ni kwamba yeye ameniambia kweli kwamba anahitaji kuwa na wewe. Kwa sababu tulizungumza hili swala na yeye akaniambia kwamba kweli bwana, sasa hivi umri unakwenda, mimi nahitaji kuwa na mwenza wangu. Nikamwambia umefanya vizuri sana kwa sababu utajikuta wewe midevu imeota hiyo, mwisho wa siku unazikwa bila kuwa na mtoto hapa duniani. Sasa lazima na wewe utafute mwenza wako. Mwenza wake alimwona ndo wewe.
Yaani mimi naona iwe mara ya kwanza na ya mwisho. Kwa sababu naona kama ninajilazimisha.
Ah, hamna. Kama nilivyokuambia yule ana matatizo, ila sasa niachie mimi. Mimi tena nitazungumza naye, alafu nitawakutanisha pamoja. Alafu hapo ndo utaona kama anajua kuongea au hajui kuongea. Na lazima atasema kwamba anakuhitaji wewe.
Sawa, mimi ikishindikana hii tena. Siwezi mimi kujilazimisha kwa mwanaume, siwezi.
Usijali bwana, maana ile ndugu yangu yule ujue domo zege yule. Joka la kibisa lile. Chatu.
Acha nikuache bwana shemeji.
Haya, hela shida. Taongea naye mimi joka la kibisa lile. Haya. Mtoto kama vile alafu yaani mtoto mwenyewe tayari kashalainika, alafu tena unaanza kusema oh, mimi sijaongea. Kadiri mbona unaniangusha?
Bali ndugu, mguu wako.
Ah.
Maana nimetoka hapo ofisini kwako kukufuata, akaniambia bwana huyo mtu kapiga kona tu sasa hivi hapa, mkimbilie. Ndio nilikuwa nakufuata.
Aya ya. Nilikuwa na mgeni wangu tu hapa kaona.
Na ukizingatia kwamba mada pia ambayo nilionayo, kaona tukiongelea pale ofisini kwako itakuwa sio vizuri. Kwa sababu pale nimemkuta mtu ambaye akisikia sio nzuri, hata kama ni fundi mwenzako.
Kuna tatizo? Kwani nadaiwa kodi mimi?
Wewe unadaiwa madai mengi sana ambayo ni zaidi ya kodi. Unajua ndugu yangu, sasa hivi wewe una sifa kuu hizi mbili.
Mbili.
Ya kwanza kwamba wewe kweli ni mshonaji mzuri sana wa nguo za wanawake,
Sana. Sana.
lakini umeshakuwa na kesi nyingine hii, au sio kesi, niseme sifa, kwa sababu wewe labda umeona ni sifa
Mimi sijawahi kufanya uhalifu wote.
kweli.
Yani sijawahi kufanya tukio lolote la wizi au kumdhulumu mtu kwenye nguo, kwenye nini, hamna.
Sasa nikwambie kitu ndugu yangu, wewe sasa hivi una sifa nzuri nyingine ya kwamba wewe ni mshonaji mzuri sana wa wake za watu. Ndugu yangu.
Yaani mimi na adili na wake za watu.
Ehe.
Mimi
Na hiyo ndo sifa mbaya kuliko sifa zote sasa. Na tayari umeshaundiwa tume na watu pale wenyewe wake zao kwamba bwana huyu afanyiziwe. Sasa mimi najiuliza ni kwa nini ndugu yangu?
kaka, watu pale mtaani wanaongea tu. Nisikilize kwa makini. Watu wa mtaani wanapenda kuzusha mambo pasipo sababu. Yaani ndio mambo ya Kiswahili yalivyo, Uswahilini ndivyo kulivyo. Mimi sina wasiwasi na hilo. Kaka, wewe toka umetoka kwenye matatizo yako gerezani, uliwahi kuniona mimi naingiza mwanamke ndani mule?
Unaweza usiingize pale ndani, lakini mwasharati yoyote ana mbinu nyingi. Kuna gesti, kuna loji, kuna hoteli.
Usisikilize maneno ya mtaani bwana. Mtaani bwana kuna maneno mengi, hawapendi maendeleo ya watu, kazi yao kuzusha. Unajua mtaani hawana kazi, na mtaa tunaokaa wewe unaufahamu. Maneno mengi. Acha niwakomeshe watu wa mtaani. Mimi na mwanamke nataka kumuoa. Mwanamke mzuri, mtoto wa Kiarabu. Yaani ni mzuri yule mtoto, nataka nioe, niwakomeshe pale mtaani.
Mtoto wa Kiarabu.
Mtoto wa Kiarabu. Hivi hapa tunavyoongea na muda niko naye sasa hivi ndo mpenzi wangu, yani mambo yanakwenda vizuri. Hapa namtafutia nyumba nimpangie tuweze kuishi kama mke na mume.
Ngoja kwanza.
Wewe tulia, lengo ni wakomeshe pale mtaani. Mimi lazima niwakomeshe.
Sasa Zaga, katika hili swala, yani kwanza huyo Mwarabu yukoje? Yukoje? Yani
Nitakuonyesha mtoto wa Kiarabu mkali, mzuri, bado mtoto mdogo.
kweli ndugu yangu. Lakini kwa nini kwanza usingefanya hivyo? Mimi mwenyewe naweza nikakusupport kwenye hiyo tabia yako ya uuni. Uendelee kwanza kufanya uuni kuliko kuoa sasa hivi.
Mimi nataka kuwakomesha. Hivi unaona sio onekani muda mwingi nitakuwa naye.
Oh my
Alafu nikwambie kitu kimoja. Huyo mtoto wa Kiarabu amekufa, ameoza kwangu.
Mungu wangu.
Sasa acha niwaletee mtoto mzuri wa Kiarabu na muingiza ndani. Niwakomeshe tu, mtatawakomesha.
Sawa, sasa Zaga, sasa kwa nini wewe usimlete tu pale pale nyumbani?
Pale unajua huku tunaenda ofisini kwa sababu nataka kumchukulia hela kidogo. Mimi na nilikuwa na
Huo sio urafiki.
Sikia nikwambie.
Sio urafiki, unakosea.
Wewe unakosea sana.
Wewe ndo mwenye ukosefu mkubwa kwa wewe, sio urafiki.
Sasa mimi na ukosefu vipi?
Huo sio urafiki.
Wewe siku ile umeniambia kila kitu umemaliza, kushi na imali kahega. Sasa inakuwaje kumbe wewe pale hujafanya kitu chochote? Unaniongopea mimi?
Mimi nimalize wapi? Mimi wewe ndo rafiki yangu mkubwa. Wewe ndo ulitakiwa pale uweke mambo sawa. Ushaelewa?
Sasa nitaikaje sawa wakati mwanamke ni wa kwako wewe? Mimi nitaendaje kumwambia tu yule mwanamke kwamba eti oh bwana Kadili anakupenda?
Sasa mimi si ni kama bwana harusi, umeshanielewa tayari pale ni mimi naenda kuoa moja kwa moja. Nishafika pale nataka kuoa moja kwa moja, naulizwa tena swali, mchele uko wapi? Mimi ndo naunga mchele.
Mimi nilikwambia
Wewe ndo ulitakiwa ushamaliza kila kitu.
wewe mchele wa plastiki, siku ile nilikwambia mimi.
Mimi mchele wa plastiki.
Ndio.
Asante sana babangu, asante sana.
Sasa unashindwaje kuongea na mwanamke wewe?
Asante sana. Mimi si mchele wa plastiki. Hey.
Umekutana naye hujaongea kitu chochote, domo limejaa maji kama samaki.
Wewe kipanga unajua kutongoza swala dogo eh? Kutongoza nayo kazi, kazi za watu hizo.
Wewe uliongea naye nini? Uliongea naye nini?
Hakuna zaidi ya salamu tu. Mimi zaidi ya salamu basi nimemaliza. Wewe hata ungeniandikia kwenye kiganja hivi. Najua pale mwenyewe naweza akasema hivi bwana gonga, afu kumbe naangalia hivi kiganja ndo naongea mambo moja mbili tatu.
Kama joka.
Kwa mimi joka la kidisa.
Unajua dhambi ulizonazo wewe hata siku ya mwisho tunaenda pale mbinguni. Unajua dhambi zetu wengine ndogo, unaweza ukafinywa hivi pap, kaa pembeni. Lakini ukitokea moja kwa moja unaambiwa nenda kule kwenye moto wa kibiriti.
Mimi?
Eh.
Ah,
Hapo.
Tembea tembea baba.
Sasa wapi oya? Vipi huku?
Na chukua hela yako tu. Mimi sina staff. Chukua hela.
Hauna sababu huku, mbona unasema wewe huku babu, mbona hivyo?
Chukua hela, chukua hela asubuhi saa hizi.
Ah bwana, oya babu. Basi tutachukua kwa huyu huku, kwa huyu tutachukua kwa huyu huku mjomba.
Nani? Chukua hela, chukua hela.
Ah kwa tutachukua kwa huyu kwa sababu mimi anazingua.
Anakuzingua vipi kama vitu ampiga chini?
Hasa mbona kutoa toi sasa hapo? Mbona unataka natoa huko kwa kutoa toi babu, mbona hivyo?
Oya mbele mbele utatuacha pale mbele pale. Utatuacha huyo kuna abiria anazingua bwana.
Oya njia panda, njia panda, njia panda.
Tuache.
Hapo hapo hapo.
Kuna abiria anazingua. Oya
Hapo oya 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 oya, vipi mbona anazingua babu, mbona hivyo?
ngoja tumshushe kituo cha mbele hapo.
Hii oya, hii gari inatumia mafuta babu.
Babu paki pembeni hapo.
Inatumia mafuta hii bwana babu. Ibaki pembeni bwana, mbona anazingua babu?
Babu paki pembeni.
Tutachukua wewe bwana.
Nani amlipie? Mimi simjui huyo.
Ah, umjui vipi babu? Mbona anazingua babu?
Babu paki pembeni, paki pembeni.
Mbona hivyo?
Paki pembeni, oya shuka chini.
Ngoja, ngoja. Oya, mbona anazingua babu huyo?
Oya shuka chini. Shuka chini.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Shuka chini, shuka chini. Wewe shuka chini.
Ngoja kwanza nichukue langu kwanza hapo.
Ngoja baba. Babu ngoja babu.
Ngoja nichukue langu mimi babu.
Shuka chini.
Ngoja nichukue langu, mbona anazingua?
Shuka chini.
Ngoja kwanza basi.
Babu ngoja babu.
Oya, toa hela kwanza.
Babu.
Toa hela kabisa. Toa hela kabisa. Oya.
Ngoja nishuke naye hapa.
Shuka naye bora kama zingua basi.
Oya shuka chini. Shuka chini. Nimekwambia shuka chini.
Kwa sababu gani? Ngoja kwambie, umesikia? Hapa ujue gari inatumia mafuta, sio mchezo babu.
Shuka chini. Tugela yetu.
Babu gari inatumia mafuta.
Tugela yetu.
Toa hela.
Tugela yetu.
Mbona unataka kwanza mtoa hela mbona humu? Mbona hivyo toa hela babu humu?
Oya, tugela
Mbona zingua babu wewe? Ah. Toa hela, oya chukua hela hapo. Sema sala kwenye hela. Gari inatumia mafuta hii.
Tugela nani?
Sasa dharau hapa. Dharau spendi.
Ngoja niachie mimi, niachie mimi. Tugela Ngela.
Sikiza nikwambie. Wewe tulia, mimi ndiye hela nimeshakupa kama utakubaliana na mimi, lakini mimi nataka tufanye mchongo mwanangu.
Ah, to. Mchongo gani sasa?
Njoo basi tuongee.
Mimi labda nikushauri. Unajua mtoto wa kike kama umekutana naye na umeshindwa kuzungumza. Umeona mimi pale gengeni pale. Mimi Subira akija chochote pale anachotaka mimi nampa. Labda kile kachukua ndizi, embe ngongo, kaja kachukua spinach mimi nampa free. Kwa hiyo mwenyewe anajua kabisa katika maisha yake kwamba mimi nampenda.
Sawa.
Sasa na wewe kwa sababu unauza magazeti, huwezi kumpa magazeti. Unatakiwa utoe cherete.
Ah, yaani nionge.
Yaani unakuwa kama buzi yani.
Ah, kuonga hilo halina tatizo hilo swala. Ila pia kama mimi mwanadamu haraka haraka na mawazo yangu pia kwenye juu ya hili.
Ndio.
Ninaonelea mimi sinauza magazeti.
Ndio.
Unaonaje? Unajua wanawake wakiamka asubuhi, sawa bwana, wanakuwa na matatizo sana kuwasha moto, wanahangaika. Au mimi nimuonge magazeti, akiamka asubuhi tu yale magazeti yawe yanahangaikia kuwasha moto. Huoni hilo nao likawa litakuwa tafrija zuri?
Wehu. Huo ni wehu.
Ah, ni wewe.
Wehu. Labda angekuwa anauza vitumbua au maandazi au miogo ya kukaanga unampelekea magazeti kwa sababu ya kufunga. Sasa wewe umpeleketi magazeti awashe moto yanampa faida gani?
Hilo ni swala kubwa.
Kwa nini asitumie mifuko ya lailoni?
Ni swala kubwa sana. Kwa hiyo mimi niendelee kuonga.
Wewe baki na magazeti yako, uza magazeti, pata hela, alafu ile hela ndo na ukikutana naye usionge na kitu chochote yani.
Namuonga.
Wewe unajifanya kama baba mwenye nyumba 5,000.
Namuonga tu.
Akikuuliza ambia atumia. Tumia tu, haina shida wala nini.
Na mimi kweli hata mimi ninavyojiona katika nchi hii ama Afrika nzima, mimi najionaga ni mtu mmoja ni mzembe wa maisha kwa kweli.
Wewe sio mzembe. Yaani wewe ni mzembe mchele wa plastiki.
Anaweza nikasusa, sinaenda zangu nyumbani tu.
Sasa ukisusa unamkomoa nani? Nenda.
Wewe kama rafiki sawa, mimi ni mzembe lakini huwezi ukaita tu mzembe moja kwa moja, usisisitize.
Basi ngoja nisisitize. Mzembe mchele wa plastiki.
Asante sana.
Unajua sisi watoto wa kiume mimi tuanze kuaibishana bwana mbele za watu kama vile, afu mimi ni mtu mwenye wadhifa unajua hivyo.
Ndio. Unajua nini?
Eh?
Tatizo hela, hela sasa hivi imekuwa ngumu.
Hela sio tatizo. Sikiliza kwanza ubinadamu. Afu mi tizo unanijua mimi, daa hii nzima inanijua kwamba mimi nilikuwa fresh tu, leo hali imekuwa ngumu kidogo mwanangu.
Sasa kwa nini usiombe tangu chini?
Basi. Okay, niamini basi. Mimi nitakuletea nauli yako baadaye. Sio 400 mimi nakuletea tu, wewe niamini.
Sasa wewe mimi pale siwezi kuamini kama mimi mwenyewe atakukasha nikata.
Okay, anyway, kama uniamini mimi naweza nikakuachia simu mwanangu tuone.
Hilo la maana. Hilo la maana. Mimi utanikuta maskani, mimi si ndo pale donta. Mimi mpiga debe pale.
Mwanangu wewe, nakuachia simu yangu. Nakuletea nauli yako, hata ukitaka fidia mimi nakupa, umeelewa hivi?
Hata kama utanikosa mimi, wewe muulizie yule rasi.
Si ndio? Ah, swala la kukukosa sasa lisiwepo. Wewe mimi nikukute tu na simu yako.
Haina noma, haina noma.
Poa.
Poa poa. Fresh.
Dada. Basi nagonga chumbani kwako, nadhani uko chumbani kwako. Kidogo nasikia sauti yako naongea huko na shoga yako. Sasa nilikuwa nataka kujua kuhusu Usafi na mambo ya umeme, maanake muda mrefu mimi sijalipa hivyo vitu.
Umeme uliisha lakini tulinunua.
Ah, mnunua umeme mwingine?
Lakini pia kuhusu usafi. Ikifika zamu yako mimi wanafanya.
Ah, wewe ndio unanifanyia usafi? Nadaiwa kiasi gani?
Ah, usijali. Alafu pia naona unapata shida sana kuhusu chakula. Kwani usiona niachia mimi hela na kupikia, ukirudi unakuja kula.
Ah. Na ni kweli napata tabu sana chakula usiku, lakini sasa tatizo mimi narudi usiku mwingi sana. Mihangaiko mihangaiko yangu na pilika pilika zangu nakuwa nachelewa kurudi, kwa hiyo usiku mwingi ndo narudi.
Mambo vipi mwanangu?
Shwari, inakuwaje?
Kwa nilikuwa namuulizia dogo mmoja hivi yule mfupi ana rasta mweusi.
Huyu short huyu?
Eh. Mwanangu hadharani hadharani.
Kazi. Kazi. Njoo baba.
Ya huyo hapo.
Oya, mgeni wako.
Mwanangu ndio nimekuja kuchukua simu.
Ngoja kwanza ndugu yangu, naomba kwanza kaa nayo kwanza nikwambie kitu. Mimi baada ya kukaa kaa pale uliponiacha pale, nimeibiwa ile simu, nililala.
Unasemaje wewe?
Nililala, nimeibiwa simu pale.
Huyu ndo mtoto wa kwanza wa baba.
Huyu anaweza kuwa ndugu yetu huyu. Mtu mfupi kakomaa kama hivi anakuwa ndugu yetu.
Dada, leo unanikana.
Siwema, baba yenu aliniambia kwamba dada, nakuachia hawa watoto wangu wawili waangalie. Sasa huyo mtu mfupi katokea wapi?
Huyu kijana aliovaa t-shirt nyekundu huyu ni nani?
Acha kufuatilia mambo ya watu.
Lakini nafikiri maisha yetu yanahusu. Hana sababu ya kufuatilia sasa.
Wewe unatakiwa uzoeleke hapa vizuri kabisa. Lazima hiyo. Ndio bwana.
Baba, kwani mimi mazungumzo yenu yananihusu nini?
Ni mazungumzo yetu wanaume kwa wanaume.
Lakini sina
kelele na wewe, kwani mimi naongea na wewe?
Kwa nini unamjibu mwenzio namna hiyo?
Yaani umeniacha mdogo sana.
Umewahi kuniona wapi?
Umenilea mwenyewe.
Wewe mtoto wewe.
Unajua mimi ninachoona kuandaa vitu vingine kama ndugu na jamaa sio kazi. Ila kwenye kunizika mimi nahisi kama watu watajaa wengi watapata tabu kwenye mazishi.